So now we have entered at the semi-finals, but bad enough we have been scored, but it has not spoiled anything. What we need is the semi-finals. We have entered.
Mlikuwa mnataka semi final.
Yeah, we was tumeingia semi-finals.
Kwa hiyo mmeingia semi final.
Yeah.
Lina, sawa na semi final yako, niambie kwa kile ambacho umekitizama kwenye mchezo huu wa leo mpaka kupoteza kwa goli 1-0.
Yes.
Mimi najua ni robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah. What I can say, tumeshatinga.
Mlishatinga yani.
What I can say, hatujapoteza mchezo, ili mradi yani wenzetu ndo wametufunga. Kwa hiyo ukiwa unaicompare Yanga, you're comparing it with Al Ahly, Mamelodi Sundowns, and I'm praying to Jesus Almighty God, if you are hearing me today, I want to meet Mamelodi Sundowns in our group. When it will be arranged, I want Mamelodi Sundowns, I'm telling you.
Unamtaka Mamelodi Sundowns. Sababu gani? Unahisi watatoboa dhidi yake?
So that we can tujipime, so that we can compare.
Au unataka ujipime lakini huna uhakika kama utatoboa kwa Mamelodi.
Tutatoboa kwa sababu kama tumemfunga Belouizdad 4 ambaye ni bingwa mtetezi aliyewahi kuchukua hili kombe. Kwa hiyo how can we miss to score Mamelodi Sundowns who have been struggling? We have in struggling, we have started together with Mamelodi Sundowns. As you see, last season they entered at the final. But they did not take the trophy. So we are struggling together. So in those struggling, we want to enter together with Mamelodi Sundowns so that you can see which is better, or we can go as in Mamelodi Sundowns. Is what I need.
Yaani unawataka kweli Mamelodi Sundowns.
I want in each circumstances, whenever it is sunshine, whenever there is propagandas, whenever there is mockers, I want Mamelodi Sundowns, I want Esperance Tunis, I want those team, big, big team, Petro, yeah, I want those big, big team.
Petro.
I don't want to be compared with these cheap, cheap teams. Yeah.
Like
Like maybe which have been removed, like Belouizdad, like Makolo, yeah, you know, like that. In Tanzania.
ni mtani wako kwa mdogo Simba.
Yeah, in Tanzania, yeah. There is no any team can undermine Yanga. I always say it day and night that in Tanzania, when you are comparing the best team, the best club, Yanga is the first, and no any team can undermine it. So let's rank in Top Africa clubs. We compare ourselves with Al Ahly.
Wewe uko wapi kwani?
Tupo kwenye rank za Al Ahly.
Kwenye rank.
Ndio maana nikakwambiaje, nukuu maneno yangu. Je, ni nukuu maneno yangu.
Tuko pamoja.
Tumefungwa na wenzetu. Kwa hiyo haijaribu kitu chochote.
Yaani hujaumia kwa sababu umefungwa na
Wengwa na wenzetu. Kwa hiyo ndo hivyo.
unasema ndio hivyo. Furahi.
I'm so happy because if I couldn't be happy, how could I talk? How could I give my views, my opinions to Mpenja TV? It's because I'm happy. That's why I am confident even doing my interview. It's because my team has won, has entered in the semi-finals. Yeah.
Tafuta wewe kwa zawadi yangu.
Mimi ulikuwa unatafuta? Ah, okay, ulisema njoo bana, njoo tukumbushane hapa. Yes, mimi huwa naahidiwa vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku baada ya matokeo huwa wanaondoka. Ila bana, wewe sema uliniahidi nini hapa? Tukumbushane.
Mimi niliahidi nikifungwa na hawa jamaa nitampatia kiasi cha fedha. Japo si kile nilichokiahidi sijakitimiza, lakini walau nimetoa hicho kanywa hata maji.
Sio mbaya bwana, pole.
Pole nini, mimi nishavuka bwana.
Sema huyu dada Jeni hujamuona huyu Pacome kabisa.
Mimi nishavuka.
Unaona amepaka na bleach.
Leo tumeenda kwa kurelax, nilikwambia leo tutatumia nguvu nyingi, lakini all in all namshukuru Mungu kwa matokeo alitugia. Tumefunga goli moja lakini tumevuka. Basi tunasubiri draw lipangwe watugee yoyote tuluke naye.
Unamtamani nani mkutane naye?
Sisi yoyote. Yoyote nilikwambia.
Mtani wako ndapo atapita.
Mtani wangu sisi kukutana naye atakuwa wa pili. Yaani mtani sisi kukutana naye kwa sababu ni wa pili. Ila huyu amshukuru Mungu.
Lakini ulikuwa unamtamani.
5G, yani nitaka nisamisha mnara mwingine. Bahati tu sisi haikuwa yetu leo. Basi ametukwepa.
Mimi nashukuru.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante. Sawa, huyu ndo mtu wa kwanza kutimiza ahadi yake. Kabla ya mechi kila mmoja anazungumza yale ambayo anahisi yeye kwake ni sawa. Mwamba aliniahidi akaniambia kwamba Al Ahly ikitokea amemfunga Yanga basi mimi atanipa kiasi cha fedha. Hakunitajia kiasi gani. Ila umeona hapa amenikuta na Lina anafanya interview, akaja akaniambia bwana, je, nichukua hii. Na mimi nimepokea hii hapa kwa mara ya kwanza. Wengine mkiniahidi muwe mnanipa. Naweka mfukoni, tunaendelea.
Sema tuna ila yote.
Ule yote wewe sasa wewe uliahidiwa wewe Lina?
Sio jamani.
Ah, wewe hujaahidiwa.
Sasa sikia, simekutana katikati.
Nitakununulia karanga.
Thank you. Ndio maana nakwambiaga umepoa.
Sawa Lina, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kiupande wenu na una imani kubwa na Yanga yako ndani ya robo finali ligi mabingwa Afrika itakwenda kufanya vizuri.
Yeah, I'm hoping a lot because I've seen today the football which we have played today, it was more tactical and technical.
You have seen the defenders were going, had the lot of marking to go and mark where is the mistake and correct them. You have seen Backers did the sliding and tackling as it was needed. You have seen Lomalisa did his best. Your man of the match today, I can say, is Diarra.
Nani? Kwa nini Djigui Diarra?
Because he has did a lot of saves, which are like if he could not be having a marking, a tight marking as a goalkeeper, he could be scored a lot of goals. But I can say he's the man of the match. He has did a lot of saves. That's why we say we have a big, big, big goalkeepers, but Diarra is the best.
Big
We have big goalkeepers, but
goalkeepers ambao
ambao in Africa, but Diarra is the best.
sasa, kwa hiyo subiri kwanza. Diarra goalkeeper, goalkeepers.
I've said when they are many, they come goalkeepers. When they are little, a goalkeeper. So we have a lot of goalkeepers where they are put in maybe in a set, but when you say the best, you cannot miss in top 3. You cannot miss mentioning Diarra. He has shown us it was a big match today with Al Ahly. Modestas missed a lot of free headers to score Diarra. It's because of the accuracy which Diarra had today. If it couldn't be his accuracy, we could be scored a lot of goals. But I'm so happy because no any team can make me stressed off rather than Yanga.
Hakuna timu kama hiyo.
Team, yani I surrender anything. If today they could be saying I give someone to whom, I could give myself to Diarra today. I'm surrendering. Yes, today I could give him anything. I could give myself to him. Yeah.
Haya, usiku mwema. Tutafika mbali tukiendelea.
Thank you.